Marekani imetaka serikali ya Tanzania kufanikisha kufanyika uchunguzi huru na wa haraka kuhusiana na matukio ya utekaji nyara na kuuawa kwa mmoja wa viongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema, Ali Mohamed Kibao. Kupitia kwa taarifa fupi iliyochapishwa na wavuti wa ubalozi wa Marekani mjini Dar es Salaam, Marekani imesema kwamba matukio yote ya mauaji, watu kupotea, ukamataji uliotokea mwezi uliopita, wanasiasa nasema kwamba matukio kama hayo dhalimu yanavuruga haki za kibinadamu kama inavyoainishwa katika katiba ya Tanzania. Taarifa ya Marekani imetolewa muda mfupi baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuandika kwenye mtandao wa X kwamba Tanzania ni nchi ya demokrasia na kila raia ana haki ya kuishi, akisisitiza kwamba serikali yake haitakubali vitendo kama hivyo vya kuuawa kwa Ali Kibao. Mwili wa Kibao ulipatikana Tegeta, Dar es Salaam baada ya kutekwa nyara kutoka kwenye basi alipokuwa safarini Septemba 6 kutoka Dar es Salaam kuelekea Tanga. Walioshuhudia walisema kwamba watu ambao hawakujitambua walisimamisha basi, kuingia ndani na kumchukua kwa nguvu baada ya kumfunga mikono kwa pingu kabla ya kuondoka naye. Msemaji wa polisi David Misime amesema kwamba timu maalum ya polisi kutoka kitengo cha upelelezi inafanya uchunguzi kuhusu mauaji ya Ali Kibao. Rais wa Algeria Abdelmadjid